Azimio la nne ambalo kamati kuu imelifikia ni kuhusu wabunge wengine ambao wamekwenda kinyume na maagizo ya chama na makubaliano ya chama na wabunge, lakini hawajaonyesha utovu wa nidhamu wa ama kukikashifu chama au kukikejeli chama au kutoa maneno yasiyofaa dhidi ya chama na viongozi wake. Sasa hawa kamati kuu ya chama imeazimia kwamba watakiwe kujieleza ni kwa vipi wasichukuliwe hatua zaidi kwa kukiuka hayo maagizo na makubaliano ya chama, na wabunge wafuatao wanaingia kwenye kundi hili: Mheshimiwa Susan Masele, Mheshimiwa Joyce Sokombi, Mheshimiwa Latifa Chande, Mheshimiwa Lucy Mloe, Mheshimiwa Sware Semesi, Mheshimiwa Jafari Michael, Mheshimiwa Peter Lijualikali, Mheshimiwa Wile Kambalo, Mheshimiwa Rose Kamili. Hawa watatakiwa wajieleze juu ya uamuzi wao wa kukiuka makubaliano kati ya chama na wabunge na maagizo ya uongozi wa chama. Sasa hawa wamepewa nafasi hiyo ya ziada kwa sababu tu baada ya kukiuka huko maagizo hawajaonekana mbele ya vyombo vya habari au katika vyombo vingine wakikikashifu chama au wakikashifu viongozi wa chama. Azimio la tano ambalo kamati kuu imelifikia ni kwamba kamati kuu imeazimia wabunge wote walioheshimu maagizo ya chama ambayo yametokana na makubaliano kati ya chama na wabunge waendelee kujitenga au kujikarantini au self isolation kwa siku zilizobaki ili kutimiza siku 14 kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya kunapotokea taarifa za maambukizi katika eneo ambalo wahusika walikuwepo, na kwamba katika siku hizo zikishakamilika siku zao za karantini, na mkumbuke kwamba maagizo haya yaliyotokana na makubaliano kati ya chama na wabunge yalitolewa tarehe 1 mwezi Mei. Siku hizo zitakapokamilika watarejea bungeni kwa kadiri hali itakavyokuwa juu ya ugonjwa wa janga la corona. Kwa kama hali siku hizo zitakapomalizika, ambazo zimebaki siku chache kutoka leo, kama hali ikiwa inatia matumaini kuweza kurejea, basi wabunge watarejea bungeni na kuendelea na majukumu yao baada ya kuwa wamekamilisha hicho kipindi cha self isolation.